Vyumba viwili vya madarasa vya wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Iyela jijini Mbeya vimeteketea kwa moto huku chanzo chake halisi bado hakijafahamika. Akizungumza na Ulingo Televisheni hapa ni baadhi ya mashuhuda wanaeleza jinsi tukio lilivyokuwa.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Devota, ni mke wa balozi wa eneo hili husika la sekondari ya Iyela. Kwanza tumepigiwa simu na Madam Joy, mwalimu anayekaa karibu na shule. Tunatoka tu hivi tunakutana na moshi mkubwa sana. Baadaye ikabidi nimwambie mume wangu achukue vuvuzela na filimbi awapigie wananchi ndio tufuate hatua nyingine ya kupiga huko jiji. Lakini tunamshukuru Mungu tulipofika hapa watoto wakawa wanataka waingie sasa waokoe magodoro. Nikasitisha zoezi, nikawaambia tuanze sasa kuzoa mchanga na kutoa, ila inavyosemekana kwamba kuna mtoto amekuja ametupia moto wa sekondari hapa hapa. Maana mtoto wa primary amemwona kaka moja anakimbiliza moto anauleta hapa eneo la shule. Alipotupia hapa akapotea katika mazingira. Lakini tunamshukuru Mungu, wananchi wameendelea kuongezeka kuongezeka, hatimaye tukawa tumeokoa na hatua zingine zikafuata mpaka zimamoto kutufikia. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Mwalimu Charles Ibrahim Zuberi Mabutu Hoza ni balozi wa shina namba 11 Iyela 1. Taarifa nilipata kupitia Madam Joy ambaye anaishi katika eneo hili la ndani ya shule. Alinipigia saa 1:27 kwamba balozi, wahi haraka, kunaungua madarasa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi cha kwanza nilichukua filimbi na vuvuzela. Nikafika nikaona hali halisi haiko nzuri, nikaanza kupiga filimbi na vuvuzela kwa wananchi. Baada ya hapo nikaanza kutangaza pia, jamani, Iyela Sekondari kunaungua tunani. Ndipo wananchi wakaja kwa wingi sana, wakawa mwitikio mkubwa, wakaja kwa wingi, wakafanikisha zoezi la hilo. Na pia nikapiga simu kupitia zimamoto, ndio wakashauri. Damu hamna madhara yaliyotokea, lakini moto kama ulivyoambiwa awali kwamba moto umewashwa na mtu, na nahisi ni njama tu za kumlostisha mkuu kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la elimu hapa, lakini zimeshindwa.
Mkuu wa shule ya sekondari Iyela Mwalimu Stefano Kamendu pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Iyela 1 Bwana Salum Mohamed Ndechele wanaeleza athari zilizotokea kwa pamoja na jinsi walivyopata taarifa.
Wanavifungia, walikuwa wamevifungia, yaani wanakuja wanajisomea vitu, wanachukua, wakisoma, wakimaliza, wanapoondoka jioni ile wanavifungia.
Kwa saizi walikuwa wamevifungia humo ndani. Kwa hiyo matumizi sahihi ya ile eneo ilikuwa kama store au ilikuwa
Ni darasa ambao na vitu vyao vyote, madarasa yote vinakaa humu ndani, ili kwa ajili ya monitoring nzuri ya vifaa vyao, kwa sababu ukikuta wakati mwingine wakienda navyo nyumbani wanapoteza madaftari na kutupa.
ni darasa. Inakaa humo. Na kulikuwa kuna vitu kama hivi humo ndani.
Na vitu vikiwemo vichache.
Sawa sawa.
Kwa hiyo madaftari ndio maana ingawa hatujajua vizuri chanzo cha moto, lakini kwa habari za awali kuna mama mmoja yuko pale anauza pale nje, anasema watoto wa shule ya msingi ndo walimshtua kwamba kuna mtu amerusha moto mle kwenye begi. Sasa katika hekaheka ya kuwaambia walinzi ndio kuja huku, kwa sababu si unajua madaftari ni kitu ambacho kinalipuka haraka, ndio maana ikashika moto kwa kasi.
Naitwa Saad Mohamed Njechele, mwenyekiti mtaa wa Iyela 1, ambapo ilipotokea tukio hili shule iko mtaa wa Iyela 1. Nimepigiwa simu na mwananchi hapa, walikuwa katika hali hiyo walivyoiona taharuki hii, wakawa wako mazingira haya, akawa amenipigia simu na kuniambia, bwana mwenyekiti, huku shule sekondari inaungua moto. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo, na wananchi walikuwa tayari wameshafika eneo hili kuanza kwa ajili ya uokoaji hapa. Kwa hiyo baada ya kupata tu ile taarifa, na mimi nilianza kupiga simu fire na kuwapa taarifa baadhi ya viongozi wangu, akiwepo mtendaji wa kata, naye aweze kuhamasisha zaidi. Haikupita muda mrefu sana, mimi nikawa nakimbilia kufika hapa na fire nayo pia ikawa inakuja. Kwa hiyo tukawa tumeongozana tu pamoja na kufika na kuanza hizi shughuli zote, lakini tulikuta wananchi pamoja na hao watoto waliokuwa wanasoma tu masomo ya ziada.
Umefanya jitihada kubwa sana kuweza kuuzima moto, fire nayo pia ikawa imefika sasa na kuendelea kumalizia malizia kabisa yani. Madhara yote kwa binadamu hakuna, isipokuwa kulikuwepo tu na vifaa vya watoto walivyokuwa wamevitunza, matranka nini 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 ya kuwekea vitabu. Kwa hiyo hayo yote ndio yameteketea, na kama hivyo unavyoiona hiyo hali kiujumla, hata shule yenyewe pia imeshaathirika.
Kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya Malumbo Mgata amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji inaendelea na uchunguzi kugundua chanzo cha moto huo, na pia ametoa rai hii kwa wananchi.
Anaitwa Mrakibu Malumbo Abson Ngata, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya. Majira ya saa 1:47 tulipata taarifa ya uwepo wa tukio la moto katika shule ya sekondari Iyela iliyopo kwenye mtaa wa Iyela. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulichukua wajibu wa kuja eneo la tukio na kuja kukuta kweli moto unawaka, ambao ulikuwa unawaka kwenye madarasa mawili ambayo yalikuwa yanatumia kuhifadhia vitu mbalimbali vya wanafunzi ambavyo ni madaftari pamoja na vitu vingine ambavyo wanatumia kujisomea. Kwa hiyo tunafika eneo la tukio, kuta moto unawaka, tukafanikiwa kudhibiti. Madhara ni kuungua kwa madarasa mawili ambayo ndio yalikuwa yanatumia kuhifadhia vifaa vya wanafunzi pamoja na vitu vyake vilivyokuwa mle ndani. Chanzo mpaka saizi hakijabainika ni nini, lakini uchunguzi wa kina unaendelea ili kujua chanzo hasa ni nini. Rai yangu, naendelea kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114. Namba hii ni ya bure na inapatikana muda wote. Lakini pia niwaombe wananchi kwa ujumla tuwe walinzi wa mali za serikali. Serikali inatumia fedha nyingi kuwekeza kwa ajili ya wanafunzi wetu na watoto wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuwe walinzi wa mali ambazo zinakuwa zipo kwenye shule zetu na mazingira mengine ili kuhakikisha mazingira mazuri ya wanafunzi wetu kuweza kusoma.
Usisahau kusubscribe na comment, na hii ni Ulingo Television.